Wafanyakazi wa kiwanda cha chai cha East Usambara cha Amani wilayani Muheza mkoani Tanga wamemwomba Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kuingilia kati mgogoro wao na uongozi wa kiwanda, wakihitaji kuboreshewa mazingira ya utendaji kazi pamoja na kulipwa mishahara yao. Wakiongea kwenye mkutano wao maalum wa kujadili changamoto zao kiwandani hapo, wafanyakazi hao wamesema uongozi wa kiwanda haujali maslahi yao, ikiwemo kuwapa stahiki za mishahara kama wanavyoeleza.
Waziri wa Kilimo na Viwanda, popote walipo, walisikie hili kwamba UTCO kweli kuna mgogoro, na ili mgogoro huu uondoke, waje watuondolee GM, afisa mwajiri na afisa na bwana fedha wa kampuni hii. Udhaifu wa pili wa kampuni hii kinachosababisha mpaka leo umekuta wafanyakazi wamekusanyika hapa wamegoma kwenda kazini ni uuaji wa ajira za Watanzania. Mashamba yamekufa.
Tunafanya kazi bila vitendea kazi. Hata tunapochuma chai tunachumia juani, tunakuja kupimia juani. Hatuna hata vipimo vya kwamba tunaenda kujihifadhi wakati wa kupimiwa chai. Tunakuwa ni shida, mvua ikinyesha huna hata sehemu ya kwenda kusema ukasimame ujistiri.
Katibu wa chama cha wakulima wa zao la chai mkoa wa Tanga, Adrian Mrefu, akaelezea moja ya sababu zinazopelekea migongano baina ya wafanyakazi hao na uongozi wa kiwanda.
Mwajiri akikiuka utaratibu, wanaonekana na hawa wanakiuka nini? Utaratibu. Wakati mwingine waajiri wanatuchokoza. Wanapotuchokoza matokeo yake ndio haya.
Akiongea kwa njia ya simu, meneja mwajiri wa kampuni ya East Usambara Yakubu Msika amesema tayari wameshaanza kufanyia kazi baadhi ya changamoto ikiwemo swala la mishahara.
Warudi kazini basi, kama kuna masuala mengine sasa yatarudi yatayarishwe yapelekwe huko, lakini masuala ya mshahara kwa kuwa hamdai, rudini kazini. Neno ni kwamba watu wafuate sheria. Sisi tunafanya wajibu wetu pale tunapoweza, kadri hali ya kifedha inavyoruhusu, tunaendelea kufanya. Tunajua mchango wao na wao wanatuhitaji na sisi tunawahitaji. Hakuna namna wao wakawepo bila kampuni ikawepo bila wao, na kampuni ikiwa haipo ina maana wao pia hawana kazi. Kwa hiyo ni busara warudi kazini wafanye kazi, maana mpaka sasa tangu tarehe 2 hawapo kazini, ina maana pia hawana pesa, hawana mshahara, hawana nini, hawajafanya kazi.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Muheza, afisa tarafa ya Amani Sudi Mohamedi amewaomba wafanyakazi hao kutogoma kufanya kazi, kwani serikali inashughulikia changamoto yao.
Tuendelee kufanya kazi kwa sababu tayari matatizo yenu tumeshaanza kuyashughulikia, ikiwa ni pamoja na kulipa mwezi wenu wa 12.
Kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.